Okay, can I ask you a question? Do you know what is SportPesa?
SportPesa?
Yeah.
Yeah, betting.
Yeah.
Nani ajui?
You don't know. SportPesa, Betika? My friend, you are lost and that is why mnataka kuchukua bibi yangu hivi.
So SportPesa imefanya nini?
Okay. Unaona hiyo vitu mnafanya, you are betting there to get money. Huge money. You want to, unaweka 5 bob, you want to get 1 million. Sikuwa najua hata kudress, but now million in my bank.
Why are you looking for Linda?
I want to tell you. In fact, Linda ni bibi yangu na mtu tumelala naye kitanda moja. Hata ukifanya nini, there is nothing eti unataka kutuseparate. Hiyo nikikuuliza usinijibu. Najua hiyo ni kitu imepita. So Pita.
Imepita ikaenda wapi?
Because the other side. In fact, sijai enjoy life the way I'm enjoying. Kufanya tu kitu kidogo, I'm enjoying life. Are you getting? And in fact, I'm looking, natafuta watu wengi, agents wengi, so that tuingie, tupate pesa, tuache mambo these pet pet things. Unasikia eti mzee ameenda kuiba sijui nini nini nini. Juzi umesikia nini imefanyika?
Nani babe?
Babe.
Nani babe?
Unataka Sikiza.
Nani babe? Nani babe?
Sikiza.
Nisikiza nini? Hebu niwache kwanza. Wewe leo
Tulia. Tuko hapa pamoja na wewe.
Niwache kwanza.
Tuko hapa pamoja na wewe. Do you want me to eh? Eh?
Si leo.
Can I kill you?
Wewe.
Eh? Wewe ndio ulitoa mtoto wetu. Wewe ndio uliniadvise.
Mtoto wenu na nani?
Wewe.
Mtoto wenu na nani?
Eh?
Mtoto wenu na
Si ni wewe? Eh? You are the one.
Mtoto wenu na nani? Mtoto wenu na nani?
You are the one. Kuhusu huyo mwanamke, sitaki mara tukue tukikimbizana pale huku na kule na kule na huku na hapa. Nataka mjue ukweli.
Ukweli gani? Ukweli gani?
Linda is just an agent of, kama wewe si ni agent wa SportPesa, Linda ni agent wa Illuminati.
Sasa juu yako imekubounce, sasa umeamua kuja kumharibia jina. Na unafikiria do you think we will buy it?
Let me tell you.
Eh?
She is coming.
I can never call Linda here for you.
In fact, if
I can never do that.
If wishes were horses, kizungu ni ngumu. Lakini ungempigia simu.
Kwani Illuminati hawaja kufunza kizungu?
Tumesoma kizungu sana. Nikianza kuongea kizungu, hata sidhani kama tutaelewa.
Ama utaongea kizungu yenye sitasikia.
Lubrication. What is lubrication? Hiyo nikikuuliza usinijibu. Najua hiyo ni kitu imepita. So Pita.
Imepita ikaenda wapi?
Because the other side. In fact, sijai enjoy life the way I'm enjoying. Kufanya tu kitu kidogo, I'm enjoying life. Are you getting? And in fact, I'm looking, natafuta watu wengi, agents wengi, so that tuingie tupate pesa, tuache mambo these pet pet things. Unasikia eti mzee ameenda kuiba sijui nini nini nini. Juzi umesikia nini imefanyika? Umesikia story ina trend? Mzee ameenda kuiba, ameiba carton, anadhani sasa ni msimu wa Christmas, unaelewa? Mzee anadhani ameiba katoni imebeba mafuta, imebeba maunga. Mzee ameiba, mtoto amekufa, fariki pale. Amechukua. Kufika kwa nyumba, kufungua, anaambia bibi, leo nimekufanyia shopping, natoka pale mjini, nimekuja na shopping inatosha. Christmas hatutasumbuka. Amemfanyia shopping ya mtoto aliyekuwa amefariki. So ndugu yangu, nataka tumalize umaskini. Watu kama nyinyi maskini mnataka msaidiwe aje? Mkiambiwa kuna pesa mahali mnasema sijui Illuminati. Illuminati ni pesa tunatafuta.
It's just like betting. Try to understand. Ni kama betting. Watu ndio wanakuja, Illuminati ni mbaya, Illuminati ni mbaya, Illuminati watu wana, lazima utoe mtu wa kwako. Ya, kutoa mtu mmoja kuna shida wapi? Wengine wamebaki. Unatajirika, unasaidia wenye wamebaki. Yule ambaye amefariki yeye ameenda. Amekusaidia kupata mali. Kwanza sisi hatuui. Hatuui. Tunapeleka, soul inachukuliwa, anabakishwa, anawekwa mahali, ukitaka unaenda unamuona. Ama siku hizi tuko na ingine hapa. You just go, unasema nataka, kama wewe sasa maskini. Nataka yule mtoto wangu wa tatu. Najua sasa kuna watoto 7. Hata kama hujaniambia. Juu ya umaskini kazi yako ni kufanya nini? Kuna pipi pale. Sasa uko na watoto 7. So enda watatu. Chukua. Peleka yeye. Hata kufa. Toa sense zake. Rudisha nyumbani. Watu wanamuona ni mgonjwa, ajielewi. Hako si unamuona? Hiyo umeua. Lakini mtoto hako. So wacha kudanganywa. Ndugu yangu, wacha kudanganywa. Linda siku moja. And I'm telling you for free. Atakuja kuwa confirm. And I'm very niko aware of that. Very aware. Very, very aware.
We.
Usije ukadanganyika kuwa eti ukifuata watu kama sisi wenye tumepata utajiri. Sai mimi hata ukiniambia na kuelewa, najua pesa yenye unaweza tengeneza kwa siku 2,000. Mimi ni mtu kwa siku nikienda pale napatiwa milioni. Naambiwa hiyo ni lunch.
Milioni lunch.
Lunch. Only lunch. Si ati mambo mingi.
Mbona uchange nguo?
Nguo?
Ama mnavaanga hivyo black?
Black. Obvious. Hata unaweza ona hizi nilikuwa, hizi ni zile zenye ni maybe mmeniona nazo juzi. Nimedamp, nimepatia chokora pale wanavaa.
Hii nyingine?
Hii nyingine. Same same version.
Sasa kama ni same fashion ni sawa. Sijakataa. Sio ni mateso. Utawahi utang'ara lini?
Kung'ara using'are, uko na pesa ndugu yangu. Unataka kung'ara nini? Unataka nani akuone? Nikienda kwa msichana pale kama nataka kukudanganya Linda nini nini, naenda kwa msichana pale. Nampatia wasichana, najua unaelewa wasichana wa Kenya. Kumpatia ngiri moja, akiona tu anaweza.
Thao moja peke yake.
Thao moja. Sasa kwa toa nimepewa milioni ni kule lunch. Na nimetoa thao moja.
Bado wewe ni millionaire.
I'm a millionaire.
Wow.
So that is why I'm trying, nataka tu vijana hao vijana wenye hawana kazi. Tuingie pale, tupate pesa, tuomoke kama wengine. Sai mimi president wenu mnamuita sijui Kipro, sijui Ruto, sijui nini. Mimi hata simtambui. Namtambua kwa nini? Sai hata apandishe aseme nataka unga iuzwe 1000. In fact, itakuwa furaha yangu. Cause sitataka change, sitakangi kubeba coins.
Wewe, yaani, eh?
I don't want.
Eh?
I don't want. In fact, mimi nikikuja kwako kama wewe. Tuseme nimenunua kitu kwako. Change ni ya nini unanipatia? Nifanyie nini?
Ati upendi ma coins?
Eh? Unauliza? Ma coins mimi siwezi beba kwa mfuko wangu. Bebe vitu zinalialia. Zinanigonga gonga. Zinaweza kuumiza hata mguu ama kichwa ama tumbo. Siwezi nikabeba. Coins, unasikianga coins ni za watoto. Wapewa wakanunue nini? Tamtamu.
Tamtam.
Kuna mtu ama ni mimi nimesikia zangu? Angaliange hii nini ya kinini. Sawa. Ni huku kwetu. Kama ni client wetu mwangalie nini, akae tu hapo kando. Sawa?
Ndugu yangu, nataka nikuambie hivi. Cha kwanza, mashilingi hatukubaliwa kuwa nao. Hata nikikuja hapa kwako, usiwahi nipatia shilingi.
Anyway, ni sawa, mambo na mashilingi hiyo iko sawa, lakini what I know about debe tupu ndo huwa zinapiga kelele sana. Unaona? Kwa sababu saa ingine unaweza pata unaongea hivi vyote na maybe hata hii ni Joyce Cola.
Simama hivyo ulivyo. Pause. Ndugu yangu, acha niweke huku. Nataka nikuonyeshe kuwa mimi ni mwanaume. Sitaki niseme wewe ni mwanaume hoi hoi.
Mimi.
Mwana mkumbavu wewe. Unadanganya kwenda kanisani kufanya nini? Kuja. Kwanza ni kama unielewi vizuri. Sababu nasikia unakuanga na maclient. Sijui ni wa kufanya nini, wachache ama nini? Nataka ufanye hivi. Hii ni linaitwanga bonge la pesa. Hii nataka nikupatie kwanza 2000. Hiyo 2000. Enda kwa baie soda. Naona unaona vizuri. Chukua, chukua ndugu yangu. Hii ni pesa nimekupatia, sitaki nikupe kwa mkono. Rule yangu inasemanga.
Nakuona zimebaki mbili zenye narudisha mbio hivyo.
Wow. Ndugu yangu. Ni ile unataka kunitoa wazimu. Hii ni ngapi? 1, 2, 7, 8, 14, 17, 91. How much? I don't want to count with you because I know you have a counting error. So
sasa ukitoka 2 unaenda 7.
Hiyo hujasikia? That ndio nilikuambia hujui kuhesabu. Mnadanganywa pale kanisani tuhesabu Mungu alikuja duniani mara ngapi? Mnaambiwa mara ngapi? Mara mbili. Uliona? Kuja penye unaambiwa kula pesa. Pesa yako kula na amani. Hii ni yako. Nunulia watu soda. Mimi napendanga kusaidia maskini kama wewe.
Pesa ni yako.
Ni yangu, sijakataa. Wewe maskini chukua. Mbona lakini maskini wa siku hizi mnapewa pesa ama unataka utaki watu waone kuwa umepata pesa? Nataka uomoke. Hii mambo ya kwenda kuchukua pale juice cola kupatia watu. Chukua pesa.
Ni yenyewe kweli. Nimepitia pale kwa barabara kwa.
Nipe juice langu nikapige bunde.
Wow. Guys, nimeitwa maskini nikapewa 2000. Sasa 2000 ni ya kazi gani?
Ijakutosha. Uko na shida? Ongeza hiyo. That is how we help people. And now you want to tell me niko kwa dini mbaya. Mbaya aje na nasaidia watu. Look the way you are happy now. Very foolish person.
We.
Huh?
Haya.
Hai.
Asante kwa kunisaidia. Hiyo ni yako. Mimi sina haja ya pesa. Utasaidia mwingine.
Pesa? Unarudishia pesa?
Saidia tu mwingine.
Itakaa kwako, mwingine atakuja achukue. Mimi kitu nishatoa kwa mfuko wangu kusaidia maskini. Naye aweze kusaidia maskini mwenzake. Lakini maskini anakataa. Laana.
Mimi ile pesa niko nayo Mungu amenibariki nayo hata kama ni mamia.
Una pesa?
Zimenitosha.
Hizo ni coins. We call them coins in English. I think you did. Okay, when I was schooling, when I was in campus, doing English literature. Mimi ni mtu nimefanya English literature.
Wewe?
Yeah.
Na hii kizungu yako?
Yeah.
Wow.
English literature. I can teach you.
You can teach me.
I can teach you. But before, just take money.
Please.
I've just given you that money for free. I don't want any pay from you. Just for free. Helping the needy. You are a needy.
I think I have another client. Please, I would like you to just leave this place.
I won't.
Please.
I won't leave.
Or else I'm calling cops on.
Until the time I will see my wife, Linda. Here. Here.
But I did not call your wife. I don't. I can never do that. I can never do that. If you want to meet her, meet her somewhere else, but not here.
Maskini mkora.
Just take your money back.
I won't.
Want it.
This is 4,000.
I don't
Kenyan money.
Whether it's a million, whether it's a shilling, whether it's a whatever. I don't want. I'm okay with whatever.
One, two, Three.
Please, sir. I've already entertained you enough. So please make your way out of here.
We have not danced here. Have we danced? Which entertainment?
Please, can you guys help me take this dude out of here? Please.
I won't go.
Please.
I won't go.
Mister, mi tutakosana.
I won't.
Hebu toka hapa.
Sitoki.
Toka hapa.
Sitoki.
Toka hapa.
Sitoki. Unataka nikasirike?
Please. Nimetumia the word please. Get out of here.
I won't go.
You're not going, why? What are you?
I'm waiting my wife Linda to come so that we can solve that thing. Or we solve that thing.
Please. Mimi sitaki.
And if you want my madness to come back, then it will.
Please. Whichever English you're using, I don't know whether you are so thumbed to a point you don't know how to speak. It's okay. I don't want to do anything stupid.
I won't go.
Listen.
This is your house.
It is, This is
I'm your visitor. And I won't go anywhere. So just, I want my wife to come. We solve the issue. I want you to know the truth of that matter. If you want me to get annoyed, someone annoyed, then I will. I will. But before I got to that point, in fact, just sit down. We discuss.
Bro, mimi siwezi ka West kuita Linda hapa. Sawa? Wewe, if you have any appointment with her, if whatever, me I don't know.
I'm saying, I won't leave this house.
And as far as I'm concerned, mi najua Linda haongeangi na wewe. Sawa? Na she can never do that.
Whichever the case. Whichever the case. Whichever the case. I'll get it. Whichever the case, I have to see my wife Linda here is when I will go away. And if she is not here, then I will have to stay until the time she will be here. Get me right. And I don't want to repeat. I don't want to get repetition of words. Are you getting me? This is your house. I'm your visitor. Once your visitor has just brought some claims, you have to take it positively.
Mi tutakosana na wewe.
Hakuna kukosana.
Tutakosana.
Hakuna kukosana.
I have another client who wants to meet me.
That one, Hakuna kitu nitasikiza hapo.
Please. Please.
I want to see my wife.
Linda.
Hi babe.
Mimi.
We, hey. Usinikaribie kwanza. We ni nani? Director, mbona umeruhusu mtu kama huyo hapa?
Mimi si mambo na kuruhusu, anasema ati sijui hata sijui Mimi nimesema usijaribu.
Babe.
Nani babe?
Babe.
Nani babe?
Unataka Sikiza.
Nani babe? Nani babe?
Sikiza.
Nisikiza nini? Hebu niwache kwanza. Wewe leo Wewe kwanza leo.
Tulia. Tuko hapa pamoja na wewe.
Uniwache kwanza.
Tuko hapa pamoja na wewe. Do you want me to eh? Eh?
Niwache leo.
Can I kill you?
Wewe.
Eh? Wewe ndio ulitoa mtoto wetu. Wewe ndio uliniadvise.
Mtoto wenu na nani? Mtoto wenu na nani?
Wewe. Eh?
Mtoto wenu na
Si ni wewe? Eh? You are the one.
Mtoto wenu na nani? Mtoto wenu na nani?
You are the one.